Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimefarajika sana Dr. Tuli kwa hichi ambacho tunakifanya, kwa sababu jamii inataka kujua nini ambacho tumekikusudia, hasa ule mradi wa Kijana Nahodha, mbona hatuoni lolote? Na wanasema mbona kwenye shehia zetu nyingine hatujaona hata siku moja, hatujafikiwa. Sasa huko sisi tulikuwa tunaona kwenye ma TV tu. Tujipange namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia vijana kupitia sekta tofauti tofauti, na imani tutafika mbali. Lakini kikubwa na kuliko yote nisema na sisi wenyewe tusiwe wavivu. Tukiwa wavivu kwenye vijana hatuwawezi. Kwamba vijana usije kwenda ukawalazimisha kitu ambao wao wenyewe hawakitaki, hamufiki popote. Sasa ndio moja kwamba tuwasikilize wale vijana ambavyo wanavyotaka, na sio kwamba labda kila anachotaka kijana na sisi tunamfanyia, lakini unatizama kile ambacho kinaweza kikampatia tija na kumkwamua na umaskini katika pilika zake za maisha. Kwa hiyo nisipoteze muda mrefu sana, kwa sababu najua kutakuwa kuna majadiliano, na nimependa uliposema kwamba kila mmoja aeleze ndani ya wizara yake, yani kumefanyika nini na nini na nini na nini, ili watu wangu pale wataweza kurekodi na tutapata takwimu sahihi kwamba mpaka sasa kupitia hii miezi minne mitano ya Kijana Nahodha tumeweza kufanikiwa kwa vijana hao. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunalivusha hili dau ambalo nahodha ni Dr. Hussein Salama Usalimini. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mradi wa Kijana Nahodha ni mradi ambao tulipata ufadhili wa watu wa Marekani kupitia USAID. Ni mradi wa miaka 4, ulianzia mwezi Septemba 2022 na tunatarajia kwamba mradi huu utaisha August 2026. Our target population is those out of school youth ambao age yao ni miaka 15 mpaka 25, na tunawalenga zaidi wale ambao hawajaajiriwa, vijana ambao wenye ulemavu na wale wamama ambao walipata ujauzito katika umri mdogo. Ndio maana utaona ukiangalia sisi tuna miaka yetu ni miaka 15 mpaka 25. Tutafanya kazi katika maeneo yote, mjini pamoja na vijijini. Kwa Zanzibar tutahakikisha kwamba tunaanzia kuanzia katika level ya shehia kuhakikisha kwamba tunawapata wale walengwa wetu. Kama nilivyosema, walengwa wetu ni vijana wa miaka 15 mpaka 25 ambao wamekuwa nje ya shule. Lengo letu hapa ni kuwarudisha wale watoto ambao vijana, sio watoto, ambao walikuwa waliacha shule. Inawezekana kuna vijana waliacha shule kwa sababu tofauti. Kuna sababu mojawapo ni kwamba hakuwa na school fees, wazazi wake hawakuwa wako dhaifu, walikuwa maskini, kwa akaacha shule. Kuna wengine ambao ni watukutu tu, aliamua kwamba nimeacha shule, sina sababu yote, sitaki shule. Lakini sasa keshaamua kwamba baada ya kukaa mtaani kule akaona Mungu wangu, sasa natakiwa kurudi shule. Hao pia sisi tunawalenga hao kwamba tunajua kabisa keshajifunza, kagundua kwamba hapa kuna tatizo, anaamua kurudi shule, yule tunamchukua. Tunataka kuwarudisha wale wamama ambao walipata ujauzito kabla ya wakati, watoto wadogo, wasichana wadogo walipata mimba. Sasa hivi tunajua kabisa kwamba yani na serikali sina uhakika sana kwa upande wa Zanzibar kwamba mtu akipata mimba anaweza akaenda akajifungua akarudi shule. Lakini kama aliacha shule tutataka huyu pia arudi shule. Kwa hiyo na tunategemea hiyo itakuwa ni mojawapo ya specific objective. Nyingine ni kuongeza ile ujasiriamali ili waweze vijana kuwajiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo tukiangalia hapo tunaangalia kwamba kuna wale ambao wanasema mimi ndio nime drop kwenda shule sikuendelea, lakini sitaki tena kurudi shule, nataka nipate niwezeshwe kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo hawa ndo tutawalenga, ndo tutapitia hizi kwa shule tofauti. Nadhani tumeshakuwa na engagement na Ministry of Education kwa kuangalia sehemu za VETA, Dalai na hizo area zote, kuangalia kwamba tunawawezeshaje hawa vijana sasa waweze kupata mafunzo ambao wataweza kujiajiri au kuajiriwa. Tunalenga kwa Zanzibar kufikia vijana 15,000 kwa miaka hiyo minne, au ni direct reach. Tunategemea kwamba tutafikia moja kwa moja vijana 15,000, na kwa Tanzania nzima ambao ni mikoa hiyo miwili kwa bara na Zanzibar ni 45,000.
Wizara yetu Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na wenzetu wa TMAC chini ya mradi wa Kijana Nahodha tulizindua mradi huu wa Kijana Nahodha, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikuwa mgeni rasmi katika mradi huu. Lakini pamoja na uzinduzi wa mradi huo, lakini kinachofuata sasa hivi ilikuwa ni utekelezaji wa ule mradi. Sasa katika kusimamia utekelezaji wa mradi, wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine ambazo zinashiriki katika mradi huu, tumeona kuna umuhimu zaidi wa kuweza kuandaa au kuunda kamati maalum ya kusimamia na kuratibu utekelezaji wa mradi huu. Na leo hii tunapozungumza, kamati hiyo imekutana Na kuweza kujadili maendeleo ya mradi huu wa Kijana Nahoza, ya mafanikio na pia kuweza kuangalia changamoto za ule mradi, lakini vile vile kushauri njia bora za kuweza kuendeleza mradi huu. Mimi niseme tu kwamba kutokana na taarifa ambazo tulizopokea leo, mradi umeanza vizuri na tayari kuna maeneo mbalimbali, mfano masuala ya elimu, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tayari kuna hatua mbalimbali zimefikiwa, moja za kuainisha maeneo ambayo yataweza kupelekwa vijana ili kuweza kupata mafunzo ya elimu ya amali. Kwa hiyo tayari kuna vituo vimeshaainishwa na tayari mradi wa Kijana Nahoza management pamoja na Wizara ya Elimu wameshakaa kuweza kuliratibu swala hili. Lakini vile vile tumeona kwa upande wetu wa Wizara ya Afya vile vile tayari wameshakaa nao vile vile kuweza kuainisha vituo vitakavyotoa huduma rafiki za afya kwa vijana. Na eneo jingine ni kwa upande wa wizara yetu Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa upande wa michezo tayari yani timu ya mradi umeshakutana na Baraza la Michezo, lakini vile vile na idara ya michezo kwa kuweza kuangalia vipi watawashirikisha vijana katika kuwapatia mafunzo ya kuweza kupata mafunzo ya michezo, hususan swala zima la physical lakini exercise pamoja na mental health pia itatolewa katika maeneo hayo hayo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika, lakini jingine ni swala zima la kuweza kuwashirikisha vijana kwa kupitia club mbalimbali za vijana, hususan vile vile kuweza kuwashirikisha vijana wale ambao wako katika mabaraza ya vijana katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna hatua zimeanza, na kama tunavyoelewa kwamba mradi unapoanza unakuwa uko slow kidogo, kwa sababu kuna masuala ya kimanagement, masuala ya kiutawala zaidi yanafanyika na utendaji ili kuweza kuweka vizuri, lakini vile vile kuna masuala ya kimikataba, masuala ya memorandum of understanding na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinatakiwa viweke sawa, lakini na kuainisha yale maeneo ambayo tutaweza kushirikiana katika utekelezaji wa mradi. Kwa hivyo yale kidogo ndo yalikuwa yamepelekea kuwe na delaying, lakini sasa hivi tayari inaonekana kuna hatua nzuri za kuendeleza mradi huu, na niwaambie tu kwamba vijana wakae mkao wa kula, hivi karibuni wataweza kuona mafanikio nini, matunda ya kuwepo kwa mradi huu, na hatimaye tu waweze kupata mafanikio, lakini pia kuweza kupata maendeleo. Na tuwaambie tu kwamba Wizara yao ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo iko karibu sana kuhakikisha kwamba mradi huu unaleta tija na unawashirikisha vijana wote wa Zanzibar.